Mtazamaji wa Manara TV, tayari tumeshawasili hapa makao makuu ya Club Young Africans Jangwani. Nyuma yangu kama ambavyo unashuhudia ni makombe haya ambayo yamejazwa katika ukuta wa Club Young Africans, lakini kubwa zaidi nimekuja kuzungumza na Godi Yanga, shabiki na mwanachama wa Club Young Africans, kuelekea katika mchezo wao dhidi ya JKT Tanzania. Kumbuka mara ya mwisho kukutana walichezea mkono, lakini leo tutakwenda kushuhudia mchezo namna gani, utaishaje, utamalizikaje, mimi sifahamu. Naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera ni SSB Graphics. Godi Yanga, mambo vipi kaka?
Safi ndugu yangu, niambie.
Heri.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Jana wametubatilishia mchezo wetu, lakini wameuhamishia leo na sisi tupo, tumejiandaa kazi kazi shosho.
Sure.
Yaani sisi muda wowote tunasubiriaga tu atuambie Yanga inacheza saa ngapi, maana Yanga ndio burudani yetu. Siku ya jana burudani tulikosa kwa sababu ya changamoto ya uwanja, lakini kama ni leo hali ya hewa itaruhusu tukikiputa sio kesi. Sisi tunatoka tayari.
Mara ya mwisho bwana kukutana mimi na wewe ilikuwa uwanja wa Benjamin Mkapa katika mchezo wa dabi.
Furaha ilikuwa kubwa sana ile siku. Tulikuwa tunahitaji goli 7 alafu zikapatikana.
Zikapatikana.
Zikapatikana goli zetu hata kama yani ile inaitwa nje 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 ndani.
Lakini kwa kuungaunga. Yaani zilizopita
Masela wote wanapigwa nje ndani, mzigo kama ule. Mzigo umetosheleza, mtu kapigwa nje ndani, katulia. Saizi ana kazi ya kutapatapa, anatafuta hata sehemu ya kofia aoni, na kwa sababu kakimbilia Zanzibar na sisi tunamfuata mai wetu Zanzibar huko huko, hata kama hatushiriki mai wetu tuko naye, lazima tumwangalie.
Huko huko Zanzibar.
Semaji ashasema mimi nani nipinge?
Afu watu wameanza kusema bwana, mbona mmekimbia hiyo michuano?
Awala sisi hatuna muda wa kukimbia. Sisi malengo ya msimu yalikuwepo, mashindano ambapo yalikuwa yameanza, mashindano ambayo tayari tulikuwa nayo tangu msimu unaanza. Sasa yeye ameingia katikati ghafla bin vu, tayari bajeti tulishapanga kila kitu ambacho kimenyoka, na hii ni klabu ambayo ina malengo. Wale, kwa hiyo imetokea changamoto msimu ujao kwa sababu yapo. Na sheria inasema nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya 4 ya bara msimu ujao, timu 4 kutoka bara, 4 kutoka Zanzibar. Tutakuwemo, wala usiwe na haraka.
Mtakuwepo.
Yaani sisi hata mtu akitangulia kuchukua kile kikombe, tutakuja sisi tutachukua kwa mfululizo la kwa la kwetu. Utakuwa unakuta tu hapa makombe ya muungano kibao. Kwa wao wakae kwa kutulia. Kwenye nafasi ya kuchukua saizi walichukue mapema, wajitetee.
Chukua mapema.
Sisi tukiingia pale tunaenda kubeba yani kwa mfululizo, kwa sababu klabu yetu kwa sasa hii Afrika Mashariki na Kati mpaka ukienda kaskazini, yani huko kusini kusini kwenye jangwa la Sahara, ukienda mpaka Afrika ya Magharibi, ni kaskazini kidogo ndio tunaweza tukapata competition, lakini Afrika Magharibi competition sioni, Afrika ya Kati sioni, huku kusini kwenye jangwa la Sahara ndo amebaki yule Mamelodi Sundowns ambaye naye pia kwetu hawezi kuwa mbabe, yani wababe wake ndio sisi. Kwa hiyo hapa katikati hapa pakianzishwa makombe, kombe lolote litakaloanzishwa kuondoa Afrika Kaskazini, siku tutakuwa tunatawala tu.
Godi Yanga, timu zingine zinafeli wapi na Young Africans inafanikiwa katika maeneo gani?
Yani mimi naamini kwenye uongozi imara. Sisi tuna uongozi imara, tuna uongozi ambao unasimamia maslahi ya club vizuri. Naona vilabu vingine vinafeli kwenye uongozi, lakini ukizungumzia kwenye upande wa wachezaji, mimi naamini wachezaji huo unatakiwa upate quality player kwa sababu ya viongozi. Yes, ukiwa na muamala mzuri, una uwezo wa kutengeneza timu nzuri, una uwezo wa kufanikiwa, lakini kama huna huo uwezo, huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo mimi naamini Young Africans mpaka ubora huu unauona, tumerudi kuwa na jengo letu zuri la kisasa, tunarudisha kiwanja, tunarudisha vitu vingi vya maana, tumerudisha best squad ambayo inaweza kurudisha makombe na makombe yamerudi Jangwani. Kwa hiyo mimi naamini ni uongozi imara chini ya Engineer Hersi Said na Khalid Said Mohamed ambaye ndo anajitahidi kutoa fedha zote ambazo kwa kiwango kikubwa huwa yeye anatoa. Lakini pia ni umoja pia wa wanachama ambapo sisi sasa hivi tumerudisha wanachama ambao wana uwezo wa kulipa ada kila mwisho wa mwezi. Achana na ile mpango wa kusubiri mpaka mkutano mkuu ndio uje kutoa ada ya wanachama, ambapo mkutano unaweza kufanyika baada ya miaka 3 kwenye uongozi. Ile inapoteza mchango wa wanachama kutoa fedha. Kwa hiyo sisi kwetu kila mwisho wa mwezi mwanachama anachangia shilingi 2000 ambao kwa mwaka anachangia shilingi 24,000. Kwa hiyo wanachama wamerudi kurudisha nguvu, na tunaomba wanachama wengine ambao bado hawajajisajili kwenye kadi za wanachama waendelee kusapoti, kwa sababu furaha wanaipata, kama ambavyo tunaipata sisi ambao tunachangia. Kwa hiyo na wao wachangie, tuendelee kuisupport timu yetu. Yaani ukijumlisha wanachama na nguvu ya mwekezaji, hapa kuna kitu nakipata kizuri sana kilichonyooka, ndio hichi ambacho unakiona Young Africans imenyooka. Lakini upande wa pili hawana uongozi imara.
Hawana uongozi.
Hawana uongozi imara.
Umezungumza kwenye upande wa wachezaji hapo Godi Yanga, mimi nina swali. Kuna huyu mchezaji Jonas Nungunungu Mkude alivyokuwa upande wa pili, aliitumikia klabu ndani ya miaka 13, lakini baadaye wakaja kulalamika kwamba Jonas Mkude umri umeenda, amezeeka, lakini tumeona amekuja Young Africans, amekuwa na spidi na kasi ya ajabu. Nini ambacho wachezaji wengine wanakosa kwenye timu nyingine?
Kwanza mimi niwaambie, Nungunungu one of the best midfielder katika nchi. Yaani mimi nimeangalia ma midfield. Yaani naweza nikamweka hapa Nungunungu na Shua Boy ndio nikawa nahangaika, lakini bado Nungunungu kwangu akawa ni kiungo bora wa muda wote wa nchi. Kwa hiyo ile furaha ambayo alikuwa anaikosa kule upande wa pili ni kwamba malezi, matunzo. Unajua mtu anakosa furaha kwa sababu ya matunzo. Ukikosa kumtunza namna ambavyo atacheza mechi awe na furaha, anaishi pazuri, analipwa vizuri, ana uhakika wa ushindi wa kushika mataji. Hiyo ndio furaha ya mchezaji. Yaani mchezaji wakati mwingine anaweza akawa anapata kila kitu, lakini kama mataji yashiki hawezi kuwa na furaha. Lakini kama mataji pia atakuwa anashika, lakini huku kwenye fedha na michakato mingine atakuwa hapati, pia atakosa burudani. Kwa hiyo Nungunungu kaingia Jangwani, washabiki wanampenda, wanamuhitaji, anafanya kazi yake iliyo bora kiwanjani. Mechi ya Mamelodi nje ndani, mwamba akaupiga mwingi mpaka wananchi wote, yani hamna hata mwenye kinyongo naye. Kwa hiyo mimi naamini kwamba malezi anayopata Young Africans na matunzo anayopata Young Africans ndio anomfanya Nungunungu awe na furaha zaidi. Ana dabi 32. Dabi yani kama ni mchezaji hajawahi kutokea.
32. Hajawahi kutokea.
Yani hajawahi kutokea. Yani mchezaji ambaye amecheza dabi nyingi zaidi, dabi 32 mwamba mpaka leo, na bado ana uhakika kumaliza hapa. Manake Young Africans mimi nikiangalia kwa namna ambavyo bustani letu lilivyo, sitamani kuona akiachwa, natamani aongezewe mkataba.
Aongezewe mkataba.
Tena sio mwaka mmoja, ongezewa miaka miwili mpaka mitatu, akutane na dabi zingine nyingi zaidi.
Bana we Godi.
Naamini atafikisha dabi 40. Dabi 40 atafikisha, na atakuwa ni mchezaji wa kwanza duniani kufikisha dabi 40.
Duniani.
Wengi wanafikiaga dabi 10, 20. Hizi 32 yenyewe mimi nakwambia tafuta huko sijui Manchester labda au kina Ryan Giggs sijui kina nani wamecheza Manchester tangu anazaliwa mpaka na staff, lakini hajafikisha dabi hizo 40.
Hakuna. Ndio, lakini tukiachana kwa Jonas Mkude, mbele yenu mna mchezo ambao leo mnakwenda kukabiliana na JKT Tanzania. Tunaenda kutazama mchezo namna gani, kwa sababu tulimshuhudia jana kocha akisema hawezi kucheza kutokana na hali ya uwanja ulivyo kujaa maji, inamlazimu kubadilisha wachezaji ama mbinu ambazo atakazozitumia. Kwako Godi Yanga, hiyo unaichukuliaje?
Kwanza JKT Tanzania ni kulukaluka tu kwa maharage, manake kulukaluka kwa maharage ndio kuiva kwake. Wakati tumecheza nao raundi ya kwanza kwenye uwanja wetu wa nyumbani Chamazi walikula chuma 5. Kama ambavyo Makolo wale Madunduka wamekula chuma 5, KMC walikula chuma 5, na raundi ya pili katika wale ambao tuliwapiga chuma 5-5, hakuna hata mmoja ambaye ameweza kupepesuka akajinasua kwenye ule mtego wetu. Wote wameingia kwenye mtego kwa sababu sisi ni kama popobawa. Yani wewe sisi tutakutafuna tu mpaka ukatangaze mwenyewe. Usipotangaza tutakutafuna, tutaendelea kukutafuna. Huyu kashindwa kutangaza, katupeleka kwenye uwanja wenye matope, akadhani sisi hatuwezi kucheza kwenye matope. Sisi tuna kikosi cha kucheza kwenye matope, tuna kikosi cha kucheza baharini na tunacho kikosi cha kucheza nchi kavu. Kwa hiyo wao wachague tu, wakiamua twende Chamazi tutaruka nao tuwaeke chuma, wakisema tu watupeleke hapo hapo tutacheza nao tuwaeke chuma vile vile. Kwa hiyo sisi tutaenda tena leo, tutaenda kucheza nao, na wakiingia kwenye mfumo tutawatia chuma kama kawaida.
Kwa tutegemee kuona tena kwenye listi ile ile.
Yaani wao wajiandae, sisi tutacheza nao kwenye huo uwanja na tutawafunga. La kuzingatia ni kwamba kuna fair ya football inatakiwa ifanyike. Wakati mwingine sisi tunaona Simba wamekewa viporo vya mechi yao, lakini mechi zetu sisi hazina viporo. Tunalazimishwa yani kwenda kucheza kwenye uwanja wowote wa aina yote. Yani ule uwanja hauruhusu kucheza kwa sababu ule uwanja, mimi katika Tanzania hii mimi nimezunguka viwanja vingi sana, sijaona uwanja ambao uko kwenye mikoko.
Ya bahari ya Coco Beach. Yani ya bahari, mikoko ile ya bahari. Ule uwanja ndio uwanja pekee ambao uko kwenye mikoko ya bahari. Yaani ina maana pale bahari ilivyoshiba maji pamoja na mvua zote hizi, ule uwanja umeshiba maji. Lakini wanalazimisha twende tukakitifue pale. Sisi tutaenda tukakitifua na hakuna tunachokiogopa. Mimi nimeona kina Farhani sio kina nani wanaandika kwenye mitandao ya kijamii, wanaona kama tunadeka hivi, lakini ziko mechi nyingi zimeahirishwa bila sababu, bila sababu. Kuna mechi ya Simba imeahirishwa wakati tunacheza sisi na Azam. Simba itakuwa cheze mechi imeahirishwa, imekuwa kiporo. Wakati wao wako Champions League na sisi tuko Champions League. Na sisi tulikuwa na big game dhidi ya Azam. Wao walikuwa hawana big game yoyote. Lakini sisi binafsi tukacheza mchezo na Azam na tukapoteza mchezo. Hakuna timu tunayohofia. Malengo ni kuchukua kombe na malengo yetu yanaenda kutimia. Alama 12 nyuma ya Dunduka, alama 9 takriban dhidi ya Azam FC, na bado tuna michezo miwili mbele yake. Tukicheza michezo yetu, Azam ataeleza vizuri kwamba na wao tumewaacha kwa alama ngapi. Kwa hiyo mimi naamini tutaenda kucheza huo mchezo na tutapata alama nzuri za kutufanikishia kwenda kuchukua ubingwa.
Jangwani, ofisi zimepambwa na makombe mengi kweli kweli. Godi Yanga, nitegemee kuona pengine kombe la msimu huu wa ligi kuu ya soka ligi kuu ya NBC likiongezeka hapa?
Unasema mzee Mpili anachekesha kidogo.
Nasema hivi, ofisi za Jangwani zimepambwa na makombe mengi kweli kweli. Pengine nitegemee kombe moja kuongezeka hapa, kombe la ligi kuu.
Sio la ligi kuu tu. Yaani hapa mimi kombe ambalo nalitamani miaka yote ni kombe la Kabingwa Afrika.
Kwa bingwa.
Yaani mimi moyo wangu uwe na amani nilione kombe la Kabingwa Afrika hapa ndani. Kwa hiyo haya ya ligi tutaendelea kuchukua kwa sababu hili tutachukua la 30, alafu hawa makolo ndo kwanza wana 22, tumeacha 8, na sisi tuna mkakati wa kuchukua hili kombe zaidi ya miaka 30, yani mpaka 2030 unajua.
Mpaka 2030.
Sio masiala, yani watu wanachukulia masiala, lakini tuna mikakati hiyo ya kulichukua kombe mpaka 2030. Kwa hiyo kombe ambalo mimi nina hamu nalo hapa ndani ni la Kabingwa Afrika. Namuomba Mwenyezi Mungu kutoka kwenye sakafu moyo wangu atujalie Young Africans tuweze kulipata kombe la Klabu Bingwa Afrika, na Mwenyezi Mungu hajawahi kututupa katika maombi yetu. Sisi tunaamini Young Africans wote tunaitakiwa kuitika amina kulipokea kombe la Klabu Bingwa Afrika. Amin.
Sawa, Godi Yanga, mtani wako unamuona kule akienda kutoboa
Hawezi kutoboa hata sumu.
kabisa. Na wanaanzia nusu finali.
Yaani tumekwambia sisi tunamfuatilia mai wetu. Yule ni Mwakarobo. Kwa hiyo kama ameenda kule Zanzibar na sisi mai wetu tunamfuata kule, hatoboi.
Hatoboi hata kidogo.
Na akitoboa basi Azam ni wapuuzi, kwa sababu wanapaswa kulitetea kombe ambalo hawapaswi kuchukua huku hawachukui kombe la CRDB wala hawachukui kombe la ligi kuu Azam. Sehemu pekee kina zaka za kazi mliobakiza kwenda kukaza buti ni kombe la Mapinduzi hilo la Muungano. Nendeni mkakaze buti Azam mchukue kombe la Muungano. Yaani Kolo hawezi kutoboa kwenye kombe la Muungano wakati Azam.
Bwana Godi Yanga, mimi nikushukuru kwa muda wako.
Haina noma.
Huyo ni Godi Yanga, umeweza kumsikia kwa namna ambavyo amezungumza hapo. Bila shaka Mwana Africans umeweza kumsikia analitaka kombe la klabu bingwa, kombe la ligi kuu ameshachukua sana, lakini kikubwa zaidi ni kwamba ametuma salamu kwa Zaka za Kazi, anasema mapinduzi lile ni kombe lao, lakini kwa upande wa Simba halimuhusu. Mimi naitwa Betha Mswaga, tukutane katika uwanja wa Jenerali Isamuhyo kwenda kutazama mchezo wa JKT Tanzania dhidi ya Young Africans. Mpaka wakati mwingine.